Unafanya kazi kwa bidii, tunataka kukupromote. Nikakubali. Sasa mkubwa wa hoteli akakuja akaniambia kuna pesa tunataka kupatia. Nikamuuliza ni pesa ya ati ya promotion.
Ebu ongeza volume. Ni kama ume sync.
Oh, sasa akaniambia nataka kupatia pesa fulani. Nikamwambia pesa ya, akaniambia ni ya just promotion.
Yeah.
Nikakubali. Mimi kupanda sasa, tulikuwa tunapanda lift ndio naenda kwenye kwa accounts. Akaniambia wewe enda accounts ufanyiwe upatiwe hiyo pesa. Sasa mimi kupanda nilikuwa na bank account lakini alikuwa anataka kunipea cash. Kupanda, the kind of money nilikuwa nataka kupewa, najua nilishtuka.
Yeah.
Napata pesa zimefungwa. Sikuwa naweza jua ni kiwango gani, lakini ilikuwa 1000 1000 na urefu yake ilikuwa ni around 15 centimeters. Unajua ile ruler ya 15 centimeters?
Eh, yeah.
Ukisimamisha hivi, ukisimamisha hivi. Akatoa kwa desk akaiweka hapo na akatoa envelope ya brown nataka kuweka ndani. Nikamuuliza hiyo ni ya ati bosi alisema ati tukupatie. Nikamwambia nipatie, ati eh. Nikamwambia ya nini? Ati hiyo ni yako. Nikamwambia ngoja kwanza niende ni confirm na boss. Nikateremka chini. Akaniambia you just take that money. Nikamwambia is around how much? Hakusema. Nikasikia roho imekataa. Nikasema ah, nikaachana na hiyo pesa. Nikamwambia let me think about it. Wakafanya haraka. Nikakaa one week. Akaniambia bado hujafikiria je, remember boss, hiyo pesa ni mingi, hata mimi mwenyewe sijui kitu nitafanyia. By now just give me time. Nikakaa kidogo nikaachishwa kazi. Do you know what happened?
Yeah.
I had a girlfriend. Alikuwa mjamzito, mtoto akaaga, mtoto wa kwanza akaaga, mtoto wa pili akaaga, mtoto wa tatu akaaga.
Yeah.
Ah, nika give up, nikaachana nayo shughuli, nikaachana na hiyo kazi. Sasa huyu jamaa ananiinsist ati ukitaka ule mtoto, alinipigia simu live ati ukitaka ule mtoto kuja ubebe mtoto hivi, lazima ukuje unitafute. Mimi na nikamwambia brother, sitaki kutafuta na nitabeba mtoto. So kuna siku the same wife tuko naye huyu, nikalala nikaota tuko na couch hizi viti sofa set.
Yeah.
Nikamwambia naona mtoto ameketi kwa kona pale na wewe, mtoto kijana, na amevaa longi ya green na top ya white ya mkono mirefu na anamwanya hapa. Nikamwambia nimeota, na alikuwa expectant, alizaa kijana na wakati nilikuwa